Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 21 ya mwezi wa 10, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Hilarion mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Hilarion alizaliwa Tabara katika nchi ya Israeli. Wazazi wake walikuwa wapagani, wakampeleka shuleni mjini Misri. Walimu wake walimfundisha dini ya Kikristo, akabatizwa alipokuwa na umri wa miaka 13. Zamani zile sifa za Mtakatifu Antoni zilienea katika Misri yote, na Hilarioni aliposikia sifa zake hizo alikwenda kumtazama. Alipomuona baba huyu mtakatifu, alifahamu kwamba vyeo vya dunia ni upuuzi mtupu, bali kumtumikia Mungu ndiko kunakofaa. Hapo aliwaza rohoni mwake, nami nitakuwa mkaapweke. Punde kidogo akavaa mavazi ya kimonaki, akaishi miaka miwili pamoja na Mtakatifu Antoni ili ayapate mafundisho yake. Hatimaye alirudi kwake na kuwagawia maskini mali zake zote. Akaenda kukaa uwandani Misri. Huko jangwani alikuwa na nguo chache tu, wala hakuweza kujikinga na jua na baridi. Posho yake ya kila siku ilikuwa tini 15 ambazo alizila saa ya machweo ya jua. Lakini kwa kuwa kiasi hiki cha chakula hakikumtosha, kwa hivyo akadhoofika sana. Akaongeza majani machache ya mboga. Pengine sala ilikuwa kavu na ngumu. Alijisikia kana kwamba ameachwa na Mungu, lakini hali hii ilimfanya aendelee kusali zaidi. Yasemekana kwamba alifanya miujiza mingi. Mafuta aliyoyabariki yaliwaponya watu waliokuwa wameumwa na nyoka na wadudu. Kwa sala zake mvua ilianza kunyesha tena baada ya ukame wa miaka 3. Safari nyingine mwanamke tasa alipata mimba akazaa kufuatana na sala zake Mtakatifu Hilarion. Siku nyingine baada ya tetemeko la nchi, sala zake ziliuokoa mji na mafuriko ya maji. Kokote alikoenda watu walimfuata kinyume cha mapenzi yake, kwa sababu hakutaka kujulikana sana, hakutaka kuangaliwa kama mtakatifu. Japo alikaa nchini Palestina, siku hizi nchi hiyo huitwa Israeli, kwa muda wa miaka mingi. Alienda Yerusalemu safari moja tu, kwa sababu alitaka watu waelewe kwamba Mungu yuko kila mahali, wala haabudiwi katika mji mmoja tu. Na hilo ndilo fundisho kuu alilotuachia Mtakatifu Hilarioni. Maana yake ni kwamba hatuna budi kusali na kumsifu Mungu mahali popote na hasa mioyoni mwetu. Alipokuwa karibu na kufa, Hilarioni alianza kutetemeka, kisha akatulia akisema, "E roho yangu, umemtumikia Mungu muda wa miaka 70. Kwa nini unaogopa sasa?" Basi akafariki dunia mwaka 371 akiwa na umri wa miaka 80. Alijulikana kwa Mtakatifu Epifanio ambaye alimstaajabisha sana na kumwelezea Mtakatifu Jeronimo yale yote aliyoyajua kuhusu maisha yake na utakatifu wake. Jeronimo aliandika yote aliyoambiwa naye, na maandishi hayo yametufikia sisi. Hivyo habari zake zajulikana siku hizi.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Hilarioni mtawa tunayemkumbuka na kumuheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Hilarioni mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.